Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Waudhi, hapa tuko Misufini katika eneo la Likoni na tuko hapa kwa minajili ya kuanzisha uchimbaji wa kisima, kisima ambacho insha Allah maji yake yatakuwa yakitumika kujengea jengo hili mbele yenu, na hili jengo ni jengo la msikiti. Kwa hivyo twapenda tuambie mandugu zetu ambao wao ndio sababu ya sisi kuanzisha kisima hapa, mandugu zetu ambao lengo la kutaka kuchimbiwa kisima hiki ni kuwa thawabu zimfikie baba yao. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila kheri, na Mwenyezi Mungu awalipe kulingamana na nia yenu, na Mwenyezi Mungu amweke pema peponi baba yenu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na insha Allah mradi ukikamilika tutakuja kuufungua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunatoa shukrani kwa wafadhili waliotutolea kutuchimbia kisima hichi. Kisima hapa kitafaidi sana. Kisima hichi maji yake atajengea msikiti, maji yake atakuwa ndio ya kutawadhia, na maji yake community hapa karibu yote itatumia haya maji. Kwa hiyo maji kisima hichi kitakuwa na mambo matatu. Kwanza kitajengea msikiti, pili watu ndio watatawadhia, tatu kitatumika na komiti hapa alhamdulillah. Na hapa tuliposimama tuko katika hili jengo. Hii nyumba ilitolewa wakfu. Mwenyewe alitaka kupewa pesa lakini alikataa, zaidi ya milioni 4, lakini alikataa. Akasema tuivunje yote tujenge msikiti. Na alhamdulillah tumeivunja. Tulipokamilisha tuivunja, tulipata mchango kutoka kwa Mama Mishi Mboko, mbunge wa Likoni. Alitupatia 100,000, tukanunua mawe haya na kuna mawe mengine ambayo kwamba yanakuja. Kwa hiyo katika hesabu ya mawe katika huu msikiti sasa twasema yashakamilika. Maanake ni mawe 5,500 na alhamdulillah pesa yake ipo. Kwa hiyo tunaomba pale palipobakia, kuna michanga, kuna leba na kuna yale mengine atakayobakia, ikiwa tutapata ufadhili inshallah wa kukamilisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.